Wengine ambao wanasimama kila mahali. Sisi tukisema kwamba tunataka tuungane, wao wanaenda kivingine. Sasa saa hii kama Mluya anaweza kuja hapa na anakuja kuongea kutusi Mluya mwenzake, huyo ni kama ni pepo. Huyo Mluya inafaa aende aombewe, ako na pepo kwa kichwa chake,
In Jesus name.
kwa sababu hawa watu wote tunahitaji wawe pamoja. Yes. Na kuna mwingine sasa amepata tu pesa tudogo hapa, anakuja hapa anaanza kuimba Wetangula. Wetangula na nani Natembeya ametokea wapi? Natembeya ametokea wapi? Eh?
Waambie.
Natembeya saa hii atembee pole pole kwa sababu hata hajamaliza miaka 2 kwa hiyo kiti yenye amekaa. Si akae pole pole ajue, wamwelekeze bila atatembea. Kwa hivyo kuna maneno mengine inafaa tuongee tukiangalia. Mtu kama Mudavadi. Mudavadi yako karibu na kiti.
Waambie.
Sasa nyinyi kama mko na ndoto mnajaribu kuleta Wetangula. Ndio nawaambianga kuna walio wengine wajinga. Unasikia? Kuna walio wengine wajinga.
Au karibu na kiti ama ako ndani ya kiti?
Sasa mwenye ako karibu na kiti na Natembeya mwenye ako mbali, nani mwenye ako karibu?
Aje. Mudavadi hawezi, ule ni
Eh?
Mudavadi ni gunia tumbo crack.
Mudavadi ni kuwekwa tu hapo.
Mudavadi tumbo crack.
My friend, mshindwe kabisa.
In Jesus name, nyinyi ndio mshindwe.
Sisi tunataka tunatafuta umoja. Tunatafuta umoja wa Waluya. Na sisi kitu yenye tunataka kiongozi mwenye ataongoza Waluya, sio ati wengine wanasema wao Mudavadi ni mpole, mpole. Mpole ndio sasa kiongozi. Kwani mnataka mkae na mtu kama Ruto namna hiyo? Ndio mnafurahia, si ndio? Mshindwe. Mtu mpole namna hiyo ndio mtu mwenye anaweza kuelekeza inji mahali pazuri. Hata Raila mwenyewe anajua kati ya hao watu wote, anajua kiongozi ni nani, anajua ni Mudavadi anaweza kuwa kiongozi. Na mimi naambia ukweli. Na mtoto mzuri ni ule mwenye anainuliwa mkono, analetwa na uongozi. Sio mtoto mwenye anaendea na kifua yake, huyo aendangi mbali kama Gachagua hivyo. Kwa hivyo Waluya wenzangu, mimi nawaomba msianze kuimba hapa wimbo wa Natembeya. Natembeya mumwambie akuje kwa laini. Laini ilikuwa imepangwa kitambo. Yeye akuje kwa laini awe mwisho huko. Huyo ni Mluya mwenzetu na mimi siwezi ongea vibaya kwa yeye. Na kama hutaki mtu, na kama hutaki hapa Mluya mwenzako, kama hutaki hapa Mudavadi, kama hutaki hapa Atwoli, usikuje kuongea vibaya kwa media. Tafadhali nakuomba kama wewe ni Mluya, kama uko na akili.
We, wale watu mko hapa nyuma, sijui mnataka vita.
Mimi tunataka
Nimeshinda kuwaambia mkuje huku.
ushirikiano mzuri kwa sababu sisi
Mkuje tu hata hapa. Msimame huku.
Waluya mara nyingine nikiangalia naona Waluya ni watu wenye wako na akili mingi sana. Kwa sababu hata mkijiangalia vizuri, Sisi sio watu, hatukuanga watu rahisi sana kwenda tu na barabara moja.
Wewe kofia, wewe wa reflector, toka, sitaki kuona hapa.
Mkienda mnaangamia wote. Sisi tulikuwa watu wenye ni kama watoto wanapatika, mwingine anatokea kwa hii barabara, mwingine kwa hii barabara, mwingine kwa barabara. Mwenye atafanikiwa afanikiwe, mwenye atakosa atakosa. Na mimi nashangaa sana, Wale ambao wanakuja kwa media sasa kuongea ni wale ambao tulikuwa tunawaambia kwamba twende side ya Azimio, wale ambao walikuwa wanakuja kuimba hapo wimbo wa Wetangula hapa.
Watawe.
Walikuwa wanaimba wimbo wa Wetangula hapa. Hata huyu mwenye ameongea hapa alikuwa anaimba Wetangula Wetangula. Sasa hii sasa ni nini ameona kwa Wetangula tena, ameanza kugeuka tena. Mtu kama huyu ashindwe. Waluya, mimi nawaomba na nawaomba kwa moyo mkonjofu.
Bwana, hii ni hii Waluo waende waleze watengeneze mkutano yao. Na hii ni parliament.
Tunataka Waluya wawe pamoja.
Sisi kaa hapa kudiscuss mambo ya ama ni aje?
Wacha nimalize hiyo. Nikiingia kwa ile ya Ruto kufanya kazi na Gachagua, ati ameshukia Gachagua. Mimi hiyo kitu hata nimefurahia sana kwa sababu Wakikuyu wenyewe tuliwaambia kwamba tuende hii mwelekeo, wakakataa. Wakakataa. Na Uhuru mwenyewe akakuja akamwambia kwamba hii side mahali mnaenda wapendwa, kuna shida. Wale Wakikuyu wakasema hapana, hatutaki kujua hiyo. Ulikuwa unawatajia Raila, wanaona kama Raila ni shetani. Mshindwa kabisa. Saa hii hata muumie kabisa. Sasa saa hii sasa mmeanza kuona sasa haya, huyu Gachagua ambaye mnasema mnatetea huyu. Huyu Gachagua ndio sasa mmoja ambaye tulikuwa tunatumia kwenda kupiga vita Uhuru Kenyatta. Sasa hii mmeanza kufunika hiyo, sasa mnaona Gachagua ni mzuri sasa, mzuri sasa. Wapendwa, mnaelekea wapi?
Mimi nasema pato na pato na pato, na nimefurahia sana. Nimefurahia sana. Na mjue kwamba nguruwe huwa inajikaanga na mafuta yake. Ukipika nyama ya nguruwe inahitaji uweke mafuta hapo. Hiyo mafuta ndio unatumia kukaanga hiyo nyama yake. Nguruwe yenyewe inajikaanga na mafuta. Sasa Gachagua mwenyewe anajikaanga na mafuta yake ambayo alijitengeneza. Mbarikiwe.
Amen.
Na usiongee vibaya hapa. Wewe na tembea hatutaki hapa maneno.
Okay, mimi kama